Sana, anafurahia.
Ah, okay.
Halo Bwana Gidi.
Bwana Steven, habari gani?
Salama sana.
Umeamka vizuri eh?
Nimeamka vyema.
Mke wa miaka 10 mnakosania nini tena jamani?
Yeah. Okay, Gidi, kutoka 2014 tulikuwa tukisumbuana kidogo kidogo. Alafu baadaye ni story mrefu lakini sasa sijui nitaielezea aje.
Kwa ufupi tu, kwa sababu unajua tuna muda. Kwa ufupi tu.
Okay, tukaja alipopata mtoto mdogo wa mwisho ikawa ile stori zetu zimekuwa wazi.
Mhm.
Sasa hata nitambui kama mimi ni bwana wake kwa nyumba, vitu anafanya yani kimadharau madharau.
Mm.
Ikafika mahali mpaka hata Mombasa Raha ni balaa.
Mhm.
Nikamkaisha chini, nikajaribu kuongea naye, ikawa ni ngumu. Nikaita baba yake, ikawa ni ngumu.
Mm.
Tukatengana kidogo, tukarudiana.
Mhm. Mhm.
Tuliporudiana last year mwezi wa 8, Gidi nilikuja nikapata namba ya jamaa fulani kwa simu yake, wakiongea naye, ikawa hiyo sasa ndio ilileta shida zaidi.
Mm. Mm.
Hiyo wakati nilimuuliza huyu ni nani, alijaribu kunidanganya. Wakati nilifuatilia zaidi, sababu aliniambia niulize kwao, na mimi nikauliza dada yake mkubwa.
Mhm.
Kwa wakati niliuliza dada yake mkubwa, akaja kumsomea, ikawa ndio hivyo sasa, imeleta shida zaidi.
Mhm. Mhm.
Sasa ikakuwa ni wazo sasa, hata hakuna kitu yenye ananishughulikia kwa nyumba kutoka wakati dada yake alikuja kumsomea.
Mm. Mm.
Januari 27 aka 25 akaondoka bila kuniambia kwenye ameenda.
Mhm.
Alipoondoka akaenda.
Mhm.
Sasa mimi nilikuwa saa zingine nafanya bodaboda, mimi nikatoka kwa nyumba nikaenda bodaboda.
Mhm.
Kumbe alienda siku 3.
Mhm.
Kurudi ilikuwa ni Thursday, kurudi Sunday akakuta siko.
Mhm.
Tena akapiga simu kwa ati amekuja kwa nyumba akakuta nyumba imefungwa, na alikuja usiku.
Mhm.
Akakuta nyumba imefungwa.
Okay, malizia malizia sasa.
Wazazi wake wakamwambia arudi kwao. Sasa aliporudi kwao, mimi nikajaribu kuongea naye, akaniambia hawezi rudi.
Mm. Mhm.
Ya, hapo sasa ndio ilitokea shida hiyo, na akarudi alipoenda kwao ndio hivyo mpaka sasa hatujairudiana.
Okay, kwa umesema kuanzia lini? Januari
Ya Januari tarehe 27.
mpaka wa leo hamjaweza kurudiana.
Ya.
Na mmekuwa mkiongea kwa simu?
Tulikuwa tukiongea hata kabla nitoke Salgaa nije hapa Nairobi,
Nakuuliza, kutoka Januari hadi wa leo mmekuwa mkiongea kwa simu?
tulikuwa tukiongea kufikia mwezi wa 6. Sasa tukakosana juu ya
Mwezi wa 6. Kwa hivyo mara ya mwisho mliongea ilikuwa lini?
mwezi wa 6.
Oh, mwezi wa 6, okay.
Ya.
Na mkiongea mnaongea mambo gani?
Kwa tulijaribu venye tunaweza rudisha boma yetu.
Okay, kwa hivyo mlikuwa mnajaribu kuona vile mtaweza kurudiana lakini imeshindikana eh?
Ya. Ya.
Okay, na umesema mko na watoto wanne. Hao watoto wako wapi?
Ako na wao watoto.
Ako nao watoto eh?
Ya.
Okay. Una miaka mingapi?
36.
Na yeye?
31.
31 eh?
Ya.
Okay, na unasema mmekaa kwa ndoa miaka 10 eh?
Ya.
Haya. Shikilia hapo kidogo. Umesema ni nani? Sijaona jina lake hapa. Maureen eh?
Maureen.
Okay, shikilia hapo kidogo, tunampigia simu baada ya dakika kama 2 hivi.
Sawa.
Haya, usikate simu tafadhali ili tuone vile.
Ah?
Najua unashangaa ni nani anakupigia simu.
Eh.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo.
Eh.
Si unajua Radio Jambo?
Eh.
Umewahi kusikiza kitengo cha patanisho? Eh?
Hapana.
Sasa iko hivi eh?
Eh.
Kuna jamaa mmoja ametutumia SMS hapa akituambia mlikuwa mmekosana na anasema tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Eh.
Anaitwa Bwana Steven, unamjua?
Eh.
Yuko hapa kwa line, angependa kuongea na wewe. Bwana Steven, ongea na Bi Maureen.
Hello. Hello babe.
Eh.
Hello.
Sema.
Habari ya leo.
Vizuri.
Uko mzima?
Eh.
Nimeamua kupitia Radio Jambo tuweze kusuluhisha mambo zetu za nyumba, sababu sasa nimekuwa nikikupigia simu ushiki, hata hutaki kujua nini na kuelezea. Ndio maana sasa nimeamua at least nipitie Radio Jambo tuweze tukaongea, turudishe nyumba yetu venye ilikuwa tangu mwanzo.
Mm.
Hello.
Eh.
Sasa kama kuna makosa yenye nilikukosea ama kitu kibaya nilikufanyia, tuweze kusameheana, tumalize hii shughuli, tulee watoto pamoja, sababu saizi mi najua wale watoto upendo wa baba yao wanaukosa. Ni kweli wewe ulienda nao, unajua watoto wananipenda, wanapenda kaa na baba yao. Sasa saizi hiyo kitu inaniumiza sana mimi kwangu, inafanya mpaka najihisi ni kama sifai.
Sababu sasa nimeacha watoto wangu wameenda kwenye wameenda, na wewe mwenyewe hutaki kushika simu yangu. Ikifika mahali nikuelezee nataka kujulia hata watoto hali imekuwa ni balaa, tunakosana na yeye juu ya watoto. Kafika mahali hata sasa simu yangu hutaki kushika. Ndio maana nimepitia Radio Jambo tuweze tukaongea, tuone kama tarudia tengeneze nyumba. Unaonaje?
Kwa saa hii hapana.
Ya?
Mimi saa hii sasa niko maisha mengine sasa saa hii.
Ongea sauti kidogo nikupate tafadhali.
Nimesema niko na saa hii maisha mimi nimebadilisha maisha sasa nyingine saa hii.
Sasa uamuzi wako ni gani?
Uamuzi wangu saa hii mimi si nimekwambia mimi saa hii mimi ni maisha mengine sasa tofauti sasa.
Ha?
Mimi niko na maisha mengine tofauti.
Sasa maisha ya watoto wetu uliamua ikaaje?
Wewe ukitaka tu watoto unakuja unachukua watoto kama unataka watoto.
Hiyo ndio uamuzi yako. Na nini kubwa yenye inafanya nikuje nichukue watoto na wewe nikuache?
Si ndio tu utaniwacha tu unakuja uchukua watoto kama unataka watoto.
Kwa sababu? Ya? Sababu gani?
Si ndio sababu si mingi.
Si ndio sasa uiweke wazi alafu ndio tujue kenye tunafanya. Iweke wazi ndio tujue ni sababu hii na hii inafanya hatuwezi rudiana tule watoto Maureen. Sawa. Sababu mimi nilikuchagua mke wangu. Sawa. Na unajua nakupenda sana. Kweli. Mambo ya hapa na pale yasifanye tuharibu maisha ya watoto wetu kuambia nayo kuja chukua watoto. Hiyo sio njia ya kutengeneza boma. Sababu wale watoto hata nikija nikiwachukua bado watahitaji upendo wa mama yao. Na nilikwambia siwezi wa mke mwingine alee watoto wangu. Hiyo ni kitu nilikuahidi. Nilikwambia wewe fanya vitu kwa zenye unafanya zote, wewe nifanyie kila kitu yenye unafanya, lakini siwezi oa mke mwingine aje alee watoto wangu. Wewe ndio mama wale watoto na wanahitaji upendo wako. Nadhani umenielewa kufikia hapo.
Tunaelewa.
Sasa hebu wewe jifungue roho yako, sema kenye kinafanya useme wewe kuja chukua watoto yako kama ndio unataka. Kitu moja.
Okay, ngoja kidogo. Maureen. Sasa umeamua kwamba utaweza kurudiana na bwana Steven ama bado umeshikilia kidogo?
Mimi saa hii sasa ai hapana.
Kwa nini Maureen jamani?
Saa hii nibadilisha maisha sasa nyingine saa hii.
Oh, yani tuseme ushaanzisha familia nyingine ama mambo iko vipi?
Ai hapana. Saa hii unajua najifanyia kazi yangu, niliona tu heri.
Oh, bado
Unajua mambo yenye amenifanyia mali sasa saa hii imefika mimi sasa maisha sasa ni nyingine. Maisha mimi nitabadilisha ikuwe nyingine. Mimi nitajifanyia kazi yangu na nilee watoto yangu.
Oh, yani ni kama usha move on.
Hiyo nimemove on kabisa.
Okay. Na ni mambo gani haya alikufanyia ili labda tuweze kuelewa?
Kuna siku unajua sisi tumeishi hapo Salgaa, kuna mimi ameoa bibi kama mimi niko tu hapo, anaoa bibi next na mimi plot yenye tunaishi tu na yeye. Madharau ananifanyia, madharau tu ananifanyia tu kama bibi mwingine tu wako hapo.
Oh.
Ananionyesha bibi hiyo bibi mwenye alikuwa ameoa ananionyesha madharau.
Alioa mwanamke mwingine wapo karibu.
Alioa mwanamke karibu tu na mimi next plot yenye nilikuwa naishi.
Na huyo mwanamke akaanza kukuonesha madharau na yeye.
Hiyo madharau ananionyesha madharau. Ni mtu tu mwenye amesunguka tu.
Okay.
Huyu malaya tu hivi wa kusunguka.
Okay. Kwa hivyo inaonekana kwamba labda amechoka kuzunguka, sasa anataka kurudi tena kwako.
Sasa tena anaanza tena anataka nirudi tena. Na tena unajua tulikuwa tumerudiana tena. Tumerudiana tena maisha tena ikakuwa kuna mtu tu alinipigia simu na ni mtu tu innocent. Mimi sikuwagi na hiyo tabia mimi tangu nisaliwe maisha yangu na wazazi yangu mimi sijaifanya tabia ya ati ya kusunguka ama kupigia na bibi na watu wengine ati simu. Mimi sikuwahi maisha yangu.
Kwa sababu ametuambia kwamba eti siku moja aligundua kwamba kuna mwanamume mwingine ambaye ulikuwa na uhusiano na yeye.
Ndio, sasa hiyo ni mtu tu mwenye alipiga simu. Unajua sasa yeye akachukulia tu ati tuko na yeye. Na hiyo ni mtu tu mwenye yani ino mtu innocent. Mtu mwenye alikuwa na familia yake na mwenye namjua hapo tu na masista yangu wengine wenye wako Nakuru.
Unajua wakati mwingine huwa wanasema eti mwanyaji ndio huwa anashuku mwenzake. Bwana Steven, Kumbe wewe ni mwanyaji tu hivi jamani, ndugu yangu.
Gidi, kuna kitu moja nataka iweke wazi. Ndiyo nitoke kwa nyumba niende niwe ule mwanamke. Hebu atuambie ni nini ilifanya, na kama sikumuelezea atuambie tu, aiweke wazi sasa hivi.
Lakini hata kama ni hivyo ndugu yangu, bona uchukue mwanamke tu hapo karibu alafu umuoneshe mke wako madharau?
Alinipa ruhusa. Sikiza Gidi,
Alikupatia ruhusa?
yeye mwenyewe.
Unaweza pewa ruhusa uchukue mwanamke mwingine kuonesha mke wako madharau? How?
Sikujua kama atamuonesha madhara, lakini yeye mwenyewe aliniambia. Hapo awali nilikuwa nimekuambia hata Mombasa Raha ilikuwa imekuwa shida. Nikamwambia, nikamuuliza mimi mwenyewe, sasa hii tabia utabadilisha? Akaniambia fanya hivi, au mwanamke mwingine
Nakuridhishe.
akuridhishe. Gidi, nilikaa miezi 3.
Kwa hivyo sasa ukaenda hapo kwa jirani ukapata mwanamke mwingine.
Nisikize nimalizie. Nisikize nimalizie, nikakaa miezi 3. Nikarudi kwake, nikamuuliza Maureen, uliamua kabisa huwezi badilisha tabia? Akaniambia haya, mimi nilikupa ruhusa. Ufanye venye unataka.
Okay. Venye unataka. Na wewe
Hivyo ndio nilifanya. This is 2015. Nikafanya hivyo. Kufanya hivyo, yeye mwenyewe alikuwa anakuja kutukana ule mwanamke wapi? Kwake. Ule mwanamke hakuna siku alitoka kwake akaja huku. Unaona? Tukakuja tukaachana na ule mwanamke. Nikarudisha boma yangu, nikaisimamisha boma yangu.
Okay, Bwana Steven.
Yes.
Let me tell you something. Uko na miaka ngapi? 36.
Yeah.
Ndugu yangu, mwanamke akikwambia fanya vile unataka, do not try kufanya vile unataka. Wewe unaambiwa enda utafute mwanamke mwingine, na wewe unakimbia unaenda unatafuta mwanamke mwingine.
Baada ya kukaa na nikaita hadi mzazi wake, niliita baba yake, nikamwelezea shida yenye iko.
Uliza wanaume ambao wanajua hii mambo hapa nje.
Niliita mpaka babake.
Watakwambia.
Gidi, niliita mpaka baba yake, baba yake mzazi. Nikamwelezea, na hata wakati nilichukua huyu msichana, baba yake aliniambia fanya hivi, hapo penye umeweka huyu msichana karibu sana, mhamishe hapa.
Okay. Kwa hivyo huyu msichana yuko wapi tunapozungumza?
Huyo tuliachana kitambo. Hiyo ni historia 2015 na tulikaa naye miezi minne.
Kwa nini hukuendelesha uhusiano na huo mwanamke?
Huyo ni sababu niliamua kurudisha boma yangu, nikamwambia yule, nikamwambia fanya hivi, nyumba yangu imeamua kurudisha nyumba yangu. Sawa.
Haya.
Na tukarudiana na mke wangu.
Haya, Maureen. Sasa itakuwaje? Huyu jamaa anasema mlikuwa mmesikizana kwa hayo mambo na anataka mrudiane ili muendelee kulea watoto wenu kama bibi na bwana.
Mimi hiyo maisha mimi hapana. Mimi nimekataa sasa.
Umekataa katakata.
Mimi nimekataa katakata.
Hauoni kama labda umpatie hata muda kidogo hivi, labda upime pime na uone vile mnaweza rudi?
Hakuna muda yenye tutapatiana naye juu mimi vitu yenye amenionyesha mimi hakuna mimi sirudi nyuma wala mbele.
Urudi nyuma wala mbele. Kwa hivyo tumalizie kwamba umekataa katakata.
Mimi nimekataa.
Okay. Haya bwana Steven.
Yes.
Mke wako amekataa. Maneno ya mwisho ambayo ungependa kumwambia?
Mimi ile kitu naweza kumwambia Maureen.
Muongeleshe tu.
Maureen. Nataka unisikize na unisikize vizuri. Ha? Nipe ruhusa kuongea na watoto wangu basi, kama umekataa kurudi kwangu. Nikikupigia simu, sababu hakuna simu nyingine naweza tumia isipokuwa hiyo. Isiwe kuna kikwazo yenye utaweka katikati ya watoto na mimi. Kwa uzuri tu. Sababu unajua ukiona nifikie mahali nikujibize, inakuwaga ni kuna kitu umefanya kenye si kizuri. Ruhusa ya kuongea na watoto wangu, wacha niwe free na watoto wangu. Wafili wako na baba, hata kama ulienda nao, mi bado nakupenda kama mke wangu na sina shida na wewe. Waendelea na maisha yenye umesema unaweza move on. Nilikuonesha njia na umeona ni vizuri, madharau iwe haina shida. Hii yote ni ya ulimwengu, sawa? Poa.
Okay. Haya basi.
Nadhani yangu nimefikia hapo.
Haya basi, Bi Maureen. Wewe maneno gani ya mwisho ungependa kuambia ndugu Steven?
Mimi nasema tu aendelee hiyo maisha ya madharau, na watu wako na madharau mpaka wazazi yao wenyewe wako na madharau. Mama kwenye mwenye kumzaa.
Kwa hivyo hayo ndio maneno ya mwisho ambayo ungependa kumwambia.
Kuna madharau wote. Sasa mimi saa hii mahali mimi saa hii maisha yenye nitasema wewe yeye aendelee na maisha mengine tofauti, wacha mimi nikae mimi.
Gidi, huyo mama mwenye anasema ana madharau, yeye mwenyewe alitoka kwake akaenda kutukana huyo mama.
Aendelee na maisha yake.
Huyo mama hana madharau na yeye. Yeye mwenyewe alitoka akaenda kumtukana ule mama akimlelea watoto. In fact hata huyo mama akiweza anasema ana madharau na alikuwa anamlelea watoto, na yeye mwenyewe akapanda pikipiki kutoka Salgaa akaenda mpaka Kimango akaenda kutukana ule mama. Majirani ndio waliamua hiyo vita yake na mama, akiwa amemsimamia mama akimtukana.
Okay.
Yeah.
Bwana Steven, nafikiri kwamba itabidi sasa tupatie wana jambo nafasi wapatie ushauri kwa sababu mke wako amesema wazi kwamba yeye ameshaamua aendelee na maisha yake, na unajua hatuwezi lazimisha.
Ni kweli.
Na najua wengi wamesikiza na huenda labda kuna wengi ambao wamepitia masaibu kama yenyu
Ile kitu yenye atafanya ile ni ile tu venye nimemwomba ni yake free na watoto wangu.
Hiyo na hakuna shida, kwa sababu kawaida unajua hata kama atakataa waweza enda kwa serikali ama waweza kupitia mahakama ama labda ofisi za watoto na agizo linaweza tolewa kwamba uweze kuona watoto. Kwa hivyo that should not be a problem, eh?
Okay.
Usiwe na wasiwasi ya mambo ya watoto. Hiyo mnaweza zungumza ama mnaweza sikizana ninyi wawili vile mtakuwa mnaweza shughulikia watoto. Ikishindikana unachukua hatua za kisheria.
Sawa.
Okay. Kwa hivyo kwa sasa ningependa kuwashukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo, eh?
Pia mimi nashukuru Gidi.
Asante sana. Maureen, asante sana kwa kuongea na Radio Jambo, eh?
Sawa.
Haya, nawatakia